Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo niko hapa studioni, niko na msanii mchipukizi anaitwa PK. Karibu PK studioni.
Asante, nashukuru sana. Ya, kwa majina naitwa Pendi KD. Nimetoka pwani ya Kenya, Lamu, Mpeketoni, sehemu inaitwa Baharini.
Niko na maswali ya kukuuliza. Maswali ya kwanza ni nakuuliza ni lini ujiunga na usanii?
Usanii nimejiunga na kwanza usanii nilianza kitambo, lakini kujiunga na usanii nimeanza huu mwaka. Nilianza kujifunza usanii kitambo kidogo. Wakati mamangu mzazi alikuwa msanii pia. Kuna kipindi alikuwa ananiambia nimwandikie nyimbo. Sasa hapo ndo nikaanza kujifunza pia mimi na usanii. Pia nikiwa shule ya msingi kawa kuna mwalimu wangu alikuwa anaitwa Mr. Jabali. Alikuwa ananifunza sana mambo na uandishi. Kiswahili angalau nikawa nafanya vizuri katika Kiswahili. Siku moja akaniambia unaweza ukafanya vizuri kwa Kiswahili ukuje uwe mwandishi na ukuwe msanii. So hapo ndo nikapata ule ubunifu wa kutunga nyimbo hivyo. Ya, hivyo ndo nilianza usanii. Ya.
Uliniambia mamako zamani ulikuwa unamwandikia nyimbo. Alikuwa anatoa nyimbo kama gani?
Unajua sasa yeye ni zile za, unajua ni wale ni analog. So yeye hakuwa na uwezo ule wa yaani kutunga na kuandika. Mimi nilikuwa namwandikia. So nyimbo alikuwa anaimba zile za kawaida tu yani. Yeah.
So mamako alikuwa yule msanii alikuwa anajulikana na kila mtu ama?
Kwa bahati nzuri ama mbaya hakuwahi kujulikana. Alikuwa anaimba tu pengine kwa makanisa hivi, kwa mikutano, kwa maharusi. Ya hivyo.
PK, kweli mlibarikiwa.
Nashukuru sana.
Swali lingine nakuuliza ni mbeleni ulikuwa nyimbo ngapi ulizitoa?
Ya, kama hapo awali nimesema nimeanza huu mwaka huu ndo nimeanza usanii. Mwaka huu mwezi wa 3. Ya, kwa huu muda nimetoa nyimbo 2 tu. Ya.
Unaweza tutolea kwanza tusikie?
Ya, moja nasema ni kuhusu mapenzi. Ya. Inasema
kama mapenzi ni riziki, sitochoka kupambana. Wacha nifunge suna, nimuombe Mungu Baba, ufanisi nijalie kukidhi mafungu saba. Zingine mapenzi pesa, Lina kanikimbia. Tatizo ni nini? Kanichukia bure kinyaa, ama ni umaarufu wa pesa sina, sipunguze heshima yangu, ukaanza kunitukana. Tunza ahadi zako, mapenzi je kuyasikia. Wazuri ni wengi, ila wakuigiza wako foleni. Mi na moyo wangu, yasinitese kisa kisirani. Mapenzi yalianza kwa Damalina, mapenzi kaona sina thamana, mapenzi yakaumiza mimi, mapenzi kwa Lina sina thamani. Mapenzi kisirani yanaharibiwa na fedha, michezo kitandani nilichezaga salama, walinitanga vitani, kisha kesho lawama. Chenga nyingi uwanjani, Lina kazikosesha maana, nikajifanya mwanamkiwa, nikapata mali kwa dama, chingeli akang'oa nanga, Lina meli kazama. Wazuri ni wengi, ila wakuigiza wako foleni. Mi na moyo wangu, yasinitese kisa kisirani. Mapenzi yalianza kwa Damalina, mapenzi kaona sina thamana, mapenzi yakaumiza mimi, mapenzi kwa Lina sina thamani.
Ni tamu, iko sawa na uko na sauti poa. Ulitolea wapi hiyo ngoma?
Hiyo nimetolea hapa hapa Nairobi.
Ah, hiyo background iko sawa. Na mbona ulitolea ngoma ya love lakini si eti mambo na umaskini, ni ya mapenzi?
Hii ilitokana na kuna msichana ambaye nilikuwa nimempenda sana. Ya, akaniguza moyo wangu. So kwa yale machungu nilikuwa nayo ndio ikanifanya nikatoa huu wimbo.
Sasa hii umeoa sasa huyo msichana?
Hapana, ukiangalia katika huo wimbo pale mwanzo anakuja na zawadi. Nimemkuta amekumbatiwa na mtu mwingine. Lakini mwisho huo wimbo kuna mahali nachoma ile zawadi. Yaani ni maana kwa moyo wangu yaani ishanitoka. Nadhani nishakujibu.
Oh.
Yeah.
Uko sawa basi, ndio maana ulitoa hiyo nyimbo iko sawa, lakini uko na sauti kabisa.
Nashukuru.
Hai, uko sawa. Aya, tuendelee sasa na maswali. Nielezee venye familia yako walireact after wewe ulianza kutoa hizo ngoma. Walifikiria aje?
Ya, kwa bahati mbaya ama zuri, mamangu hayumo tena nasi. So mamangu yani hayumo, hangekuwa na ile ya kureact. Mtu ambaye alireact ni babangu sasa mwenye nibaki naye. Babangu nilipoenda kurekodi nilimwambia baba, mimi naenda kurekodi wimbo. So alipouona ule wimbo akasema, mbona ukatoa huu wimbo? Mimi nilikuwa nadhani unaenda ku nyimbo za kuabudu Mungu. Mbona mapenzi? Unajua sasa ule uoga na haya sikuweza kumueleza baba, yani nilikimya tu. Yeah. Lakini yeye niliona hakuridhika na juu alikuwa anatarajia nitoe nyimbo ya kuabudu Mungu yani.
Oh, pole sana kwa mamako.
Yeah. Ya, nishapoa.
Aya. Hata mashabiki walikuwa wamekunini? Wamefurahia hiyo ngoma, hiyo nyimbo after ulitoa ama?
Unajua huko nje watu wanadhani kawaida ni wimbo wa kawaida, lakini ni kimimi binafsi yani, kiubinadamu yani. Yani huko nje ina mafunzo. Lakini kwangu mimi ni kitu kilishanipitia kwa maisha yangu. Yeah.
Oh, ndio maana iko sawa lakini aya, hakuna nyimbo ya pili sasa umetarajia utakuja kutoa?
Kunazo nyimbo nyingi nimeziandika na muda ukifika tu nitakuja nizitoe, lakini kwa huu msimu wa corona kuna hizo changamoto yani, so ndo at least kidogo yani imebana kidogo yani, but muda ukifika tu nimetunga nyimbo kwenda tu kwa producer na kurekodi. Yeah.
Aye, pengine nikuulize kwa wasanii wenye ulikuwa umeona wote wenye wameimba, ni mgani mwenye alikuwa amekuridhisha sana ukakuwa ukasema huyu mtu ni role model wangu?
Nikisema msanii mmoja nitakuwa napendelea, lakini wapo wengi, lakini mwenye mie kidogo yani nafuata nyimbo zake na namsikiza mara mingi. Ya, kuna Harmonize wa Tanzania, Kenya kuna Otile Brown na Willy Paul. Ya, hao ni wasanii ambao mimi yani nikisikiza nyimbo zao nasikia ni niko na muda wa kusikiza tena na tena. Lakini ya, napenda Kiswahili cha Tanzania.
Hey, upendi nyimbo ya Diamond venye anatoanga ngoma tamu tamu?
Nimesema nikisema hawa wadogo wataona kama napendelea, lakini pia zake nazipenda. Ya, unajua pia ni moja wa my role model. Nampenda sana, yani nyimbo zake nazipenda. Ya, wasanii ni wengi, lakini Harmonize napenda nyimbo zake sana. Zina mafunzo, zimetulia. Ya.
Ni baada ya kutoa hizo ngoma za mapenzi ya kwanza ulikuwa umetoa, kuna ngoma ingine ulitoa?
Kuna ambayo nimetoa ya msimu huu wa corona, inaitwa Corona.
Aya.
Yeah.
Unaweza tuguzisha tuone?
Yeah. Inasema
Corona tukae manyumbani, manyumbani. Corona tusanitize. Corona tulinde jalali, linde jalali. Corona janga hatari. Kila mmoja ako nyumbani, tunazidi kusali tukisanitize.
Wengine ndugu zetu wako karantini. Mola tunusuru na sisi tubaki, tuoshe mikono mara kwa mara, tujiepushe na korona. Korona tukae manyumbani, manyumbani. Korona tusanitize. Korona tulinde jalali, linde jalali. Korona janga hatari.
KD, hiyo ngoma pia iko sawa.
Yeah.
Nani alikuwa ameandika hizo ngoma?
Nyimbo ni mimi binafsi najiandikianga nyimbo.
Eh?
Yeah, kuna mtu yoyote akaniandikia nyimbo, mimi tu najiandikia nyimbo. Yeah.
Nani alikusaidia kuedit?
Yeah, kuna producer wangu na director wangu aliyenifanyia, so anaitwa Keyamo. Yeah, yeye ndiye alinisaidia kuedit.
Oh. Katika hizo ngoma, hizo nyimbo mbili ulizitoa, hakuna changamoto ulipitia?
Wimbo wa kwanza kuna changamoto ambazo nimepitia. Ya, unajua sasa pale kifedha inakuwa kutoa muziki ni inahitajika na pesa kubwa sana. So hapo lazima umejipanga na manoti.
Na hela.
Yeah, so naweza nikasema changamoto ya hela pia ndio hiyo. Kitu kingine pengine hiyo wimbo ya kwanza mapenzi kutunga pia. Yeah, lakini hii nyingine ya pili, unajua hii mambo na corona, ya kutoka mahali mimi naishi kuja hadi hapa Nairobi, usafiri kuna changamoto mingi sana. So hiyo ile changamoto nimepata kwa kurekodi wimbo wa corona ni usafiri. Maana nimesafiri kwa siku mbili. Yeah.
Oh. Na sasa unaweza pea mawaidha ama advice hivi kwa wenye wanaweza wanakuja the upcoming?
Yeah, naweza nikawaambia ni kujitahidi, never give up.
Yeah.
Maana mahali mimi nimeanzia si eti nimekulia kwa familia ambayo imejiweza sana. Yaani kujitahidi tu, mtu mwenyewe ajitahidi na yani akuwe na huo morale wa kusema mimi naweza. Maana usipojipa wewe morale mwenyewe, hakuna mtu atakuja kukusaidia, ni wewe peke yako yani ujisaidie.
Ni kweli.
Yeah, so wajue never give up, yani ukuwe na hiyo morale. Yeah.
Kweli maneno yako yenyewe inakusaidia, inakupea morali.
Yeah, lazima mtu ajitahidi, yeah, kwa sababu hakuna mtu anaweza kukusaidia ati hivi hivi. Yaani ni wewe mwenyewe yani ukuwe na huo ubunifu yani wakuja useme ba mimi nataka nifanye hiki. Basi mtu mwingine atakuja wakati ukishakifanya ndo atakuja wengine wanakusaidia. Yeah, so watu huko nje yani wajitahidi, yani wasikufe moyo. Yeah, hivyo ndo tu naweza nikawaambia.
Kweli.
Yeah.
Ai, sasa ni unatumia media gani ndio watu waelewe uko na umetoa nyimbo mpya hivi?
Kwa YouTube ni Pendi KD, Pendi KD. Instagram Pendi KD, Twitter Pendi KD, hizo hivyo tu yani.
Pendi KD, muda umetupia kisogo. Asante sana kwa kunipea muda wako.
Yeah.
Nataka sasa kukupea nafasi kenye utaweza ambia watu wa nje wenye wanakusikiza ama advice utawapea.
Mimi naweza nikamwambia sina advice kwa huu muda. Hapo awali nishasema. Kitu naweza nikasema wanifuatilie kwa YouTube, subscribe na muomba tu yani. Huko nje marafiki yao wanisaidie yani. Hiyo ndo tu support naomba kwa ma fans wa subscribe kwa my YouTube channel as a Pendi KD. Yani msubscribe tafadhalini yani. Ya subscribe kwa my YouTube channel.
Sasa tunasema karibu tena kwa studioni Samir Studio.
Yeah.
Umekaribishwa tena siku nyingine. Kama anytime uko na nafasi unaweza kuja uongeleshe wenye the upcoming wasanii.
Sawa, nashukuru sana. Nitakaribia tena na tena.
Haya, sawa.
Asante.